Mimi ni Ezekia Niko. Siku ya Aprili 22 mwaka wa 2024, mwanaume mmoja afariki kwa kujinyonga na nguo aina ya mtandio, anayefahamika kwa jina la Saidi Mzirai mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kata ya Muriet jijini Arusha. Inaelezwa kwamba chanzo cha yeye kujinyonga ni kumkuta mkewe akiwasiliana kwa njia ya message, na alipomwomba simu mkewe alimnyima.
Shemeji, unajua kuna duka lao wamefungua huko juu lilikuwa la mchele. Akaniambia, shemeji, unajua ofisini kwangu hamna, ofisini kwangu nimefunga na karibia wiki. Nikamuuliza kwa nini? Akakaa katulia kwa kama karibia nusu saa. Akaniambia tena, shemeji, nimekuambia dukani kwangu nimefunga ofisini. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mama Raimu hayupo. Nikamuuliza hayuko tangia lini? Ananiambia yuko karibia anakaribia wiki sasa hivi hayuko hapo nyumbani. Nikamuuliza kwani shida ni nini? Akaniambia nataka nimtafute bro niongee naye Jumapili. Nikamwambia haya basi nenda nyumbani ukapumzike, ukaangalie na watoto. Akaondoka, akashuka huko nyumbani kwake. Ila aliniambia ana ugomvi na mke wake, na nikamuuliza kwa nini mke wako hajaniambia? Huwa kwa kawaida wakigombana na mke wake, hata kama ni kaja amelewa sana, mke wake ananiambia kwamba baba fulani amekuja amelewa au amekuja tumegombana. Lakini ya juzi hajaniambia, sijawasiliana na mke wake, ila mume ndo alikuja kuniambia kwamba ameondoka. Mimi alichoniambia kwa kweli, aliniambia hiyo siku ametoka kazini, katoka Moshi. Alivyofika nyumbani, mke wake alikuwa anachati kwenye simu. Akamuuliza kwa nini unachati na mimi nimeingia sasa hivi hata uhangaike na mimi? Akamwambia ninachati tu na ndugu zangu. Mume wake akataka kuchukua ile simu, akakataa. Alivyokataa, naona wakaparangana hapo. Mume akaja mume akasema sio alimng'ata mkono, lakini sasa sijajua alimng'ata-ng'ataje huo mkono. Naomba tu wanawake wenzangu waangalie hivi vitu tunavyofanyia wanaume saa nyingine sio vizuri. Cheki sasa, labda unaweza ukananili ukakuta umesha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, ni mwenyekiti wa mtaa Mashariki, kata ya Muriet. Tuko hapa kwenye msiba kwa ndugu yetu aliyefariki jana, Saidi Mzirai, ambayo kifo chake kimesababishwa na yeye mwenyewe kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Na nilipokea taarifa kutoka kwa majirani muda wa saa 4:24 kwamba kuna mbaba amejinyonga, yuko nyumbani, yuko ndani. Na mimi nikachukua jukumu, nilikuwa ofisini nikakimbia huku. Nilipofika nikaingia ndani kweli nikakuta kuna mtu amejinyonga. Bahati nzuri namtambua vizuri huyu kaka, maana ni mwananchi wangu, na kuna kipindi kama 2022 alipata changamoto ya kuvamiwa na majambazi, akakatwakatwa mikono, akawa ameugua kwa muda mrefu sana kitandani, tukawa tumemsaidia. Baadaye Mungu akamsaidia akapona. Kwa hiyo akawa anaendelea na shughuli zake za ufundi, pamoja na baadaye akabarikiwa akafungua duka lake la mchele ambao alimweka mama akawa ndo anauza kwenye duka la mchele. Na tulipofika hapa tukamuuliza ni nani alianza kugundua kwamba kuna mtu yupo ndani na amejinyonga. Bahati nzuri tukampata shemeji yake ambao ndio alifika hapa baada ya kupiga simu kwa muda mrefu kwa shemeji yake ambao hajapokea simu, ambao ndio Saidi. Baadaye akachukua jukumu la kufika hapa nyumbani kwake kwa Saidi. Alipofika akamtafuta bila mafanikio, akauliza na majirani, kuna ndugu yetu tunamtafuta Saidi, yuko wapi? Majirani akamwambia hebu ingia ndani mtafute. Mama akaingia ndani kweli, akamkuta amejitundika huko chumbani kwa watoto amejinyonga. Ndipo nasi tukachukua jukumu la kuanza kuwapigia simu askari polisi, na walifika kwa wakati. Askari kata nilipigia simu pamoja na OCCID, wakafika. Kwa kweli walifika kwa wakati na wakaja wakafanya upelelezi na wakachukua mwili kupeleka kwenye chumba cha kuhifadhi maiti mochwari hapa Muriet. Kati ya matukio mabaya na ni changamoto ni pamoja na tukio la namna hii, wananchi kuchukua jukumu la Kujinyonga kwa kweli ni tukio ambalo kwanza ni tukio baya na pia ni tukio la kiaibu kwa kweli, kwa sababu nimefuatilia kwenye taarifa hii ya kujinyonga kwa Saidi, baadaye tukagundua kwamba kwa chanzo cha habari cha taarifa haraka haraka wakasema ni wivu wa kimapenzi. Sasa haiwezekani kwa mwanaume mwenye akili timamu kwa kweli au kwa jamii ukachukua jukumu la kujinyonga eti kisa mapenzi, ukaacha watoto ambao wanateseka. Kwa mfano Saidi hapa amewacha watoto wa kiume wawili na wa kike mmoja. Hao watoto hatima yao kwa kweli bado ni changamoto, kwa sababu hao watoto wanahitaji kupatiwa elimu na malazi. Sasa hili jukumu ameachiwa mama yao, ambao mama yao aligombana na baba yao, mama yao akaondoka, ambao ni mke wa Saidi. Sasa mke wa Saidi atachukua jukumu la kurudi kuja kulelea watoto, lakini sidhani kama atakuwa na uwezo wa kulelea hawa watoto kama kipindi baba yao hakiwa hai. Sasa ili tukio ambalo Saidi amelichukua la kujinyonga ni tukio la kiaibu ambalo halikubaliki na ni tukio baya sana. Kwangu mimi napenda kuasa jamii kwamba changamoto sasa hivi iliyopo kubwa sana ni changamoto ya ndoa. Ugomvi wa ndoa ndo changamoto iliyokithiri sasa hivi, na mimi niwaase jamii kwamba inapotokea kwa watu ambao ni familia, yani mume na baba na mke, ikitokea kama kuna ugomvi, mkishashirikisha familia zenu, upande wa wazazi, wakwe, ndugu, mkiona kama kuna changamoto, ni bora hata angalau mkatengana kwa amani kuliko mtu achukue jukumu la kujinyonga. Ingependeza Saidi angefanya hivi, kama amegombana na familia yake, mke wake, yeye angechukua jukumu la kuondoka hata kwenye nyumba hii, akamwacha mama na watoto, yeye angeenda kutafuta maisha mengine. Kama sasa alikasirishwa na mwanamke akachukua hili jukumu la kujinyonga, sasa haoni kwamba amemwacha yule mwanamke kuwa huru sasa na yale ambao alikuwa hakubaliani nayo kama yeye Saidi. Kwa hiyo mimi nawasa jamii kwamba inapotokea kuna shida kwenye ndoa, ni bora mmoja wapo angalau aondoke kidogo akapumzike kuliko kuchukua jukumu la kujinyonga. Kati ya vitu ambavyo imeharibu dunia ni pamoja na utandawazi, lakini utandawazi sio mbaya, ni jinsi watu walivyopokea utandawazi. Kushughulika na simu, na ni kweli ni changamoto kubwa sana kwamba wazazi wapo busy sana kuchati au kuangalia simu kwenye matukio kwenye simu kuliko kushughulika na familia. Ushauri wangu ni kwamba wote tuna simu, ili tuhitaji kukaa katika mazingira mazuri kulinda familia zetu, hebu tuweke mipaka ya simu.